ASKOFU BAGONZA. Ndugu zangu, jana nilisema kwamba nilimwongelea Gwajima, Kitima, nikasema kuna askofu mmoja nimemsahau, ASKOFU BAGONZA. Bana, kwa yoyote anayemfahamu ndugu yetu ana uwezo wa kumfikishia hizi taarifa, tunaomba naye mumfikishie. ASKOFU BAGONZA naye anafuatiliwa kiukaribu sana, ndugu zangu. Haina tofauti na habari za Gwajima na habari za Padri Kitima na wengineo ambao tumewataja. Kwa ndugu zangu, kwa yoyote ambaye nadhani anaweza akamfikishia huu ujumbe amfikishie ASKOFU BAGONZA. E bwana, njiwa na mwewe hapa tunaongea mitandaoni kama vile tunaongea mimi na wewe. Naomba mrepost na kushare hii post ndugu zangu, ujumbe utembee. Bana Vinepa, mbona chapia wanangu hata mnishtui? Nanyi mnatembea kwenye chaki humo humo. E bana, naomba nirekebishe kauli ndugu zangu. Huyu askofu anaitwa ASKOFU BAGONZA, sio Bagonza. Vinepa hata kunishtua kwenye comment wanangu. Nimestuka mwenyewe. E bwana, njiwa na mwewe, tunaongea mitandaoni kama vile tunaongea mimi na wewe. E bwana, nilisema ASKOFU GWAJIMA anafuatiliwa, Padri Kitima, nikasema na yule askofu mwingine jina nilikuwa nimelisahau, Bagonza. Sasa mwanzo kwenye posti ya kwanza mtanisamehe ndugu zangu, nimelisema lakini namfahamu vizuri kwa sura yake, nikimuona tunamjua na nini, lakini jina hilo kidogo nimelitamka vibaya, lakini nimeshtuka mapema. Bwana Vinepa, hizi taarifa tunafikishiana au wapambanaji, na tena kwa taarifa za chini chini nilizozisikia Vinepa, mzee naye snake snake hajakaa kishamba, yani atawapokea kama wanavyokuja. Bwana njiwa na mwewe hapa tunaongea mitandaoni kama vile tunaongea mimi na wewe bwana. Mwenye uwezo wa kurepost, kushare hizi taarifa tunapelekeshiana wanangu, tunasogezeana kwa ajili ya kuleta awareness, kwa sababu tunajua revolution will never be televised. Vitu hivi hatuwezi kuja kuviona kwenye TV. ASKOFU BAGONZA sijui anatafutwa, la hawezi kuviona kwenye TV wanangu. Kwa hiyo lazima uswitch in kwenye channel 0. So unajua Free the Truth, Kinepa, njiwa na mwewe hapa tunaongea mitandaoni kama vile tunaongea mimi na wewe. Tune in to channel 0 wanangu, ndo kwa taarifa kama hizi. ASKOFU BAGONZA tunamuombea, lakini mwenye uwezo wa kuposti na kushare asambaze hizi habari wanangu. ASKOFU GWAJIMA. Bwana, ndugu zangu, nilisema nitarudia kusema, ASKOFU GWAJIMA anafuatiliwa kiukaribu sana. Sasa nadhani mmemsikia dadangu Rachel akitoa taarifa mbalimbali kuhusiana na haya ninayoongea leo hii, lakini mimi niliongea siku za nyuma hapo, lakini nitazidi kuongea na nitazidi kukazia kwamba ASKOFU GWAJIMA anafuatiliwa na watu ambao malengo yao sio mazuri. Sasa nadhani nimemsikia hata dada yangu amesema kwamba hii Jumapili kulikuwa na watu kanisani ambao wanamfuatilia kwa ukaribu, wamejua anapoishi, amehama, sio amejua tena alipohamia. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ndo muweza wa yote na yeye ndo tunayemtegemea kwenye ulinzi wetu. Lakini ndugu zangu, tunajaribu sisi kama binadamu, tunajaribu kwa uwezo wetu, tunaposhindwa tunamwachia Mwenyezi Mungu. Bwana ASKOFU GWAJIMA tunakuombea, lakini mbali na kukuombea tutajitahidi kadri na uwezo wetu. Pale tunaposikia jambo tutaarifiane kwa wakati, na yoyote yule jamani, ndugu zangu, ambaye atakuwa na taarifa ambayo inaweza ikawa ina faida au inaweza ikamsaidia ndugu yetu, basi achukue jukumu la kumfikia au awafikie watu sahihi na kumtaarifu. Bwana njiwa na mwewe hapa tunaongea mitandaoni kama vile tunaongea mimi na wewe. Padri Kitima pia, na sio tu Padri Kitima, kuna huyu mzee wa KKKT, nadhani nikipata jina lake vizuri na nitaweka hapo kwenye information, lakini kuna mzee wa KKKT naye vile vile anafuatiliwa kiukaribu. Sasa ndugu zangu, haya yote sio mapya, tunayajua, tunayapitia na ndio maana tuko hapa. Bwana njiwa na mwewe hapa tunaongea mitandaoni kama vile tunaongea mimi na wewe. Bwana, ujumbe ufike ndugu zangu.
Mmeona nguvu walioitumia wao kuingia madarakani, mmeiona silaha walizonunua, makontena na makontena, wamejichanga watu tofauti tofauti, wameweka hela kuhakikisha hicho walichotaka kukifanya kinafanikiwa.
Waliandaa mapropaganda na makila kitu. Hela nyingi sana ilitumika ili wao kuyachukua haya madaraka. Sisi ndugu zetu tunaiona hiyo nguvu walioitumia wao, pamoja na kuua na kufanya kila kitu, ila sisi tunadhani kwamba tunaweza kuyachukua hayo madaraka au tunaweza kuwatoa madarakani kwa amani, kwa diplomasia. Ndugu zangu, Kinepa nilisema, nitazidi kusema, hicho kitu hakiwezekani. Na siku ambayo mnadhani kwamba tuko tayari kwenda militant kwa silaha kuwatoa kama walivyoingia, Kinepa nitakuwepo mstari wa mbele kabisa. Ila hizi stori za maandamano sijui vitu gani gani, hizi ndugu zangu tutashiriki tu kuchangia hoja na kufanya nini, lakini siku ambayo tutapanga operation kufanya vitu militant, ndugu zangu, ni bora tukae nyuma ya mitutu kuliko kukaa mbele ya mitutu. Sasa hivi Watanzania tuko mbele ya mitutu, hatujachagua kukaa nyuma ya mitutu. Siku tutaochagua Vinepa kuwa nyuma ya mitutu, ndugu zangu, kama alivyoondoka Idi Amin, yeye alijua anaichukua Kagera, ila tulivyoingia aliiacha nchi nzima. Njiwa na mwewe hapa tunaongea mitandaoni kama vile tunaongea mimi na wewe. Siku ambayo Watanzania tutaamua kusimama nyuma ya mitutu, huyu mama ataondoka haraka kuliko Idi Amin. Njiwa na mwewe hapa tunaongea mitandaoni kama vile tunaongea mimi na wewe. Vinepa, kazeni, hakuna kulia, hakuna kufanya nini. Tuliyategemea, hakuna tume hapa. Huyu alikuwa amejiundia watu wa kwenda kumlinda. Hawa wamelipwa kwenda kumlinda yeye. Yeye na watu wake wasiingie kwenye matatizo hata kidogo, na amefanya kazi nzuri. Kwa sisi wenye akili, amefanya kazi nzuri kwa sababu alienda pale kuwalinda na ndicho alichokifanya. Njiwa na mwewe hapa tunaongea mitandaoni kama vile tunaongea mimi na wewe. Vinepa, kazeni wanangu, ili tulilijua linatokea na limetokea. Na kitu kingine wanangu, tujipange kwa ajili ya vita kubwa zaidi, sio hizi vita ndogo ndogo tunazoziongea kila siku. Tujipange kisaikolojia kwa ajili ya vita kubwa zaidi ya hii. Maandamano sijui nini, maandamano nani kakwambia? Mimi mwenyewe siachii nchi ukiniambia mnaandamana. Njia za kidiplomasia siwaachii kitu. Wewe nini?
Bwana, mambo vipi ndugu zangu wa Tanzania? Bwana Vinepa, kabla ya ripoti ya tume, yani tukishasikia inatoka, shughuli yetu ni moja tu Vinepa, nadhani mnajua kama tulivyoongea mwanzo, ni kuposti matukio yote ya Moshi 29, chochote kile ulichokuwa nacho rusha, kuposti matukio yote, chochote kilichokugusa kiweke hewani, ndo tunaenda nao hivyo yani. Kwa hiyo tukisikia inatoka au tukisikia tu imetoka ghafla, e bwana, tunapost kila kitu hewani kwanza ili tuone vinafanana na tunachoenda kupewa. Njiwa na mwewe hapa tunaongea mitandaoni kama vile tunaongea mimi na wewe.